Serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameagiza Idara ya Maafa, Ofisi ya Waziri Mkuu igharamie gharama zote kuanzia za usafirishaji mpaka huko ambako ndugu zake wanataka kumzika, gharama za sanduku na gharama za mazishi. Gharama zote hizo Mheshimiwa Rais amesema zitolewe na serikali, za matibabu lakini na za maziko ya heshima, kwa kiwango ambacho Brigadier General na naibu katibu mkuu wanajua ambazo zinatosha. Mheshimiwa Rais ametoa pesa za kutosheleza usafirishaji wa miili, majeneza pamoja na maziko kule wanakokwenda. Na viongozi kupitia mkuu wa mkoa kule mnakokwenda tutawaarifu ili viongozi washiriki katika mazishi na kuweza kutoa rambirambi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa. Tunajua ile namba ni watu 25. Tujitahidi tuwapate wote watu 25. Lazima tuwapate wote 25. Hapa muendelee na kazi hiyo, na ana matumaini mtaimaliza haraka ili tuweze kuwaokoa wenzetu waliozama kwenye mashimo hayo. Tunaomba Mwenyezi Mungu tuwapate wakiwa hai, lakini kama Mwenyezi Mungu ikimpendeza tuwapate wakiwa wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu ili tuwazike kwa heshima. Iendelee kuhudumia kupitia ofisi ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu iendelee kuhudumia shughuli hii.
Mheshimiwa Waziri, ushirikiano unaotolewa hapa ni mkubwa sana, lakini pia vifaa vipo vya kutosha. Tunajitahidi kadri ya uwezo ili tuharakishe kumaliza hili zoezi. Sidhani kama kuna nyongeza. Huu ushirikiano uliopo unatosha, maana vifaa vipo vya kutosha na watu wapo wa kutosha wanaoshiriki uokoaji.